Tuangalie tukio la wizi wa benki kwa kutumia bomu lililowasumbua vichwa FBI kwa miaka 4. Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2003, saa 8 na dakika 28 mchana, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Brian Wills anaingia katika benki ya PNC iliyopo eneo la Erie, Pennsylvania, akiwa ameshika fimbo fupi ya kutembelea, huku akionekana na uvimbe wa ajabu kwenye kola ya shati yake. Anaelekea moja kwa moja kwa mhudumu wa benki na kumtolea kikaratasi kidogo chenye maandishi yaliyosomeka: kusanya wafanyakazi wenye mamlaka ya kufungua sehemu ya fedha, jaza dola 250,000 kwenye begi, una dakika 15 tu. Mhudumu huyu anamwangalia Brian Wills kwa mshangao. Wills anahisi kama hajaeleweka vizuri. Ananyanyua shati lake juu na kuonyesha kitu kama chuma cha ajabu alichovaa mwilini mwake. Anaachia tabasamu pana huku akisema, "It's a bomb mom. Mama, nina bomu hili." Mhudumu huyu anamwambia Brian Wills kuwa hakuna njia ya kuweza kufungua sehemu ya kuhifadhia fedha kwa muda ule. Anachukua begi la Wills na kuweka dola 8,072 alizokuwa nazo, kisha anampa Wills, anazipokea, kisha anatoka nje na kuingia kwenye gari na kuondoka. Baada ya mawasiliano na vyombo vya usalama, ilichukua dakika 15 tu Brian Wills kutiwa nguvuni. Akapigwa pingu na polisi. Muda wote alikuwa anajitetea kwa nguvu kuwa alishikwa na kundi la watu weusi wakamvisha hilo bomu shingoni, huku wakiwa wamemshikia bastola, huku wakimwamuru akaibe benki na wakampa muda maalum, la sivyo watalifyatua lile bomu. Haya ni maneno Brian alizidi kuambia polisi, hali iliyopelekea polisi kukaa naye mbali, huku wakiwa wamemweka chini ya usalama na kupiga simu kitengo kinachohusika na mabomu, Bomb Squad. Mpaka hapa vyombo vya habari vishafika kurekodi kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Akiwa chini ya ulinzi, Brian anaendelea kulalamika, "I have no time left, sijabakiza muda mrefu." Kuonesha alivyo mfanyakazi mwenye nidhamu na kazi, Brian anawauliza polisi kama wamempigia bosi wake kumjulisha kinachoendelea. Ghafla lile bomu linaanza kutoa sauti kuashiria linalipuka. Beep, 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 puu! Bomu likalipuka na kumchana kifuani na kuacha tundu kubwa kifuani mwake. Akahangaika muda mfupi na kuaga dunia majira ya saa 9 na dakika 18 mchana. Kitengo cha mabomu kiliwasili baada ya dakika 3 tu Brian kufariki. Polisi wanaanza uchunguzi kubaini ukweli wa hili tukio. Wanaanza kupekua gari la marehemu Brian na kukuta fimbo fupi ya kutembelea ambayo Brian alionekana akiingia nayo benki. Ikabainika hii siyo fimbo ya kawaida, bali ni bunduki iliyotengenezwa kwa muundo wa fimbo. Pia wataalamu wa mabomu wakabaini kuwa lile bomu limetengenezwa kwa utaalamu wa hali ya juu, hivyo inawapa hofu kuwa linaweza kuwa ni tukio la kigaidi. Ushahidi mkubwa ni vikaratasi vyenye ujumbe ulivyoandikwa kwa mkono vilivyopatikana kwenye gari ya Brian Wills. Vikaratasi hivi vilikuwa na michoro, ramani, maelekezo pamoja na vitisho ambavyo vilimwelekeza Brian jinsi ya kufanikisha tukio zima. Follow the rules and live. Disobey and die. The only way to survive is completely cooperating. Fata masharti uishi au kiuka ufe. Njia pekee ya kusalimika ni kutupa ushirikiano. Haya ni maneno yaliyosomeka kwenye moja ya vikaratasi hivyo. Polisi wanaanza kufuatilia maelezo yale na kudhani huenda wakampata aliyesuka mpango huu. Kikaratasi cha kwanza kilikuwa na maelekezo kuwa Brian akishaiba benki aendeshe gari mpaka mgahawa wa McDonald. Nje pale afunue chini ya kopo la ua atakuta kikaratasi chenye maelekezo yafuatayo. Kabla ya kukamatwa, Brian alikuwa ashatekeleza agizo hili. Akapata kikaratasi kingine kilichomwelekeza aende mpaka mtaa wa Peach. Kuna mahali penye miti mingi, atakuta kopo lililofungwa uzi nje hapo, kisha atapata maelezo yanayofuata. Lakini Brian akawa ndio ameshashikwa kabla ya kwenda mtaa wa Peach. Wachunguzi wakaamua waende wao huko. Walivyofika wakakuta kopo lenyewe lililofungwa uzi kwa nje. Kulifungua wakatahamaki, kulikuta kopo hilo lipo tupu.
Hii ikawapa picha kuwa huenda aliyepanga tukio hilo alikuwa akifuatilia tukio lote na kuamua kuja kutoa ushahidi baada ya Brian kushikwa. Utata mwingine unakuja pale Brian alipokufa. Alikuwa amevaa fulana mbili, huku ya juu ikiwa na neno kubwa lililoandikwa Guess. Fulana iliyoandikwa Guess ambayo ilithibitishwa hakuenda nayo kazini siku ile, na pia ndugu yake wa karibu akaja kudai kuwa si fulana ya Brian. Maswali yakazidi kuongezeka. Kwa nini aliyepanga tukio lile aache maelekezo sehemu za wazi? Kwa nini amchague Brian Wills? Kuona kesi inakuwa ngumu, ikabidi wawakabidhi wazee wa kazi FBI. FBI wanaingia kazini. Cha kwanza wanaipa kesi hii jina la Collar Bomb Case. Msako unaanzia mahali wanapouza pizza. Sehemu hii iliyojulikana kwa jina la Mama Mia Pizza pia ndipo hasa Brian Wills alipokuwa akifanya kazi. Hapa FBI wakapata habari zilizowastua. Bosi wake Brian Wills mwenye umri wa miaka 46 anadai kuwa Brian ndiye mfanyakazi wake mtiifu. Ndani ya miaka 10 alifanya kazi hapo. Brian alichelewa siku moja tu kazini na ni siku ambayo paka wake kipenzi alifariki. Siku ile ya tukio ilipigwa simu na mtu akataka kuletewa pizza mbili. Japokuwa Brian alikuwa kamaliza zamu yake, ikabidi azipeleke. Hapa FBI wakapata mwanga, wanaifuatilia simu ile kugundua ilikuwa ikielekeza mahali pa mafichoni ambako kulikuwa na mnara. Simu ilipigwa kwa kutumia simu za vibandani booth. FBI wanaingia mpaka eneo lile, lakini hawakuti cha maana cha kuwasaidia. Ni mahali tulivu ambako panafikika kwa njia ya vumbi. Karibu na mnara huo anaishi mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Bill Rosenstein. Katika kuhojiwa, mwanaume huyu aliyekuwa anaongea kwa mbwembwe sana anaonekana kutojua chochote kuhusu tukio hili. Je, inawezekana Bill Rosenstein, mwanaume mwenye miaka 59 anayeishi mwenyewe, kushikilia siri kubwa nzito kiasi hiko? Septemba 20 mwaka 2003, saa 3:54 asubuhi, haijapita hata mwezi baada ya tukio, Bill Rosenstein anainua simu yake na kubonyeza namba 111 kisha anapiga. Simu inapokelewa, anasema at 8645 Peach Street in the garage. There is a frozen dead body. It's in the freezer. Mtaa namba 8645 Peach, kuna maiti iliyoganda, ipo katika jokofu. Polisi kufika hapa wanapata mshangao mkubwa. Mahali ambako Rosenstein kawaelekeza ni nyumbani kwake, ikabidi wamshike. Baada ya mahojiano, Rosenstein anasema alikuwa kwenye mfadhaiko kwa wiki nzima. Ilifika mahali akatamani kujiua, akawaonyesha ujumbe wa kujiua, suicide note, aliyotaka kuuacha. Katika huo ujumbe alikuwa akiwaomba msamaha wote aliokuwa anawajali na wanaomjali. Pia katika ujumbe huo alisisitiza hakuhusika kwa namna yoyote ile na kifo cha maiti ile ndani ya jokofu. Kosa kubwa sana tena sana alilofanya Bwana Rosenstein ni kuandika mwisho wa ujumbe wake maneno haya: This has nothing to do with Brian Wills case. Hii haihusiani na kesi ya Brian Wills. Jim Roden ndiye hasa huyu bwana mdogo ambaye maiti yake ilikuwa imekutwa kwenye jokofu. Rosenstein anawaambia polisi kuwa alipokea simu kutoka kwa mpenzi wake wa zamani Marjorie Diehl Armstrong, ambaye alidai kuwa kamuua mpenzi wake waliyekuwa wanaishi naye kisa ugomvi wa fedha. Alikuwa anahitaji msaada wa kufuta ushahidi pamoja na kutupa mwili. Hivyo Rosenstein akaenda mpaka kwa Marjorie na wakasaidiana kuiyeyusha bunduki iliyotumika kwa mauaji na kuupeleka mwili kwa Rosenstein, wakiwa na mpango wa kuweka kwenye jokofu mpaka ugande, kisha wausage na kwenda kuutupa. Hivyo Rosenstein akadai nafsi ilimsuta na alikuwa akiogopa Marjorie anaweza kumuua na yeye kufuta ushahidi. Zaidi ya hivyo akaamua kupiga simu polisi. Rosenstein alifanya makosa kuitamka kesi ya Brian Wills, lakini kilichomsaidia ni kuwa FBI ndiyo wanashughulikia hii kesi na hawakutilia maanani kesi hii ya kifo cha bwana mdogo cha Jim Roden. Hatimaye mwanamama Marjorie Diehl Armstrong anashikwa na kuhukumiwa miaka 20 jela. Mwaka 2004 mwezi Julai, Rosenstein alifariki kwa ugonjwa lymphoma.
Aprili 6 mwaka 2005 saa 8 na dakika 24 mchana, FBI wanapokea simu kutoka kwa askari magereza alipomfunga Marjorie Armstrong akidai mwanamke huyo ana taarifa nyeti kuhusu kesi ya Brian Wills. FBI hawapotezi muda, wanaenda mpaka gerezani kukutana na mwanamke huyu ambaye anawaambia kuwa wakimhamisha gereza na kumpeleka karibu na la nyumbani kwao na kumpunguzia miaka katika ile 20 aliyohukumiwa, atawaambia kila kitu. Baada ya makubaliano, mwanamke huyu anawaambia kuwa Rosenstein ambaye ashakufa kwa kipindi kile ni muongo na ndiye hasa alikuwa kiongozi ambaye ni mastermind wa kesi ya Collar Bomb. Anaendelea kuambia kuwa yeye hahusiki na tukio lile, kwani yeye alimsaidia tu Rosenstein kukusanya vifaa vya kutengenezea bomu. Akiendelea kusimulia mshtuko mkubwa unaopata FBI pale walipoambiwa kuwa aliyelipuliwa na bomu hakuwa muhanga wa tukio lile, bali naye alikuwa mshiriki katika mpango mzima.